Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, tumeweza kuona mambo kadha wa kadha yanajitokeza kwenye upande wa soka la Tanzania. Sasa kwa upande wa klabu ya Simba imekataa kuvaa logo ya mdhamini mwenza wa ligi kuu GSM. CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez amesema kwamba wameandika barua bodi ya ligi kuomba ufafanuzi baada ya kuambiwa kuanzia mchezo ujao wanapaswa kuvaa logo ya mdhamini mwenza wa ligi kuu GSM. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu Tanzania bara, ukikataa kuvaa logo ya mdhamini unapigwa faini ya shilingi milioni 3 kwa mechi, huku ukiendelea kukaidi unashushwa daraja. Mkataba waliosaini GSM na TFF, masharti yaliyopo kutoka GSM ni kuwa logo yao inapaswa kukaa upande wa kushoto wa jezi. Tayari klabu ya Simba walishapewa logo hizo na mamlaka za soka nchini wazitumie kuanzia mchezo unaofuata, yani wa dabi ya Kariakoo. Sasa kabla hatujakwenda hapa kumsikia yale ambayo ameyazungumza CEO wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, inabidi kwanza tuweze kufahamu huu mkataba upo vipi. Ni kwamba baada ya uwekezaji kufanyika kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo NBC ndio main sponsor na baadaye GSM kuweka pesa kama mdhamini mwenza, klabu ya Simba ilipokea nembo kutoka mamlaka ya soka nchini kwamba kuelekea dabi wanapaswa kuvaa nembo nyingine ya mdhamini mwenza kwenye ligi. Simba waliandika barua Desemba 2 kuelekea kwa mamlaka husika kuhitaji ufafanuzi kuwa inawezekana vipi kisheria wakatekeleza hivyo, na hawakupokea majibu zaidi ya kuambiwa wavae. Msimamo wa Simba mpaka sasa ni kuwa hawatotumia nembo hizo mpaka pale wakipata ufafanuzi wa kisheria na unaoeleweka. Nje na hapo haiwezekani. Siku 2 kabla ya dabi ya Kariakoo kutakuwa na kikao kati ya Simba, Yanga na TPLB kuelekea mchezo huo, ila CEO wa Simba atafika na jopo la wanasheria kuulizia uhalali wa kutumia nembo nyingine tena kwenye jezi zao nje na ile ya NBC. CEO Barbara anafahamu vyema kuwa kupinga kuweka hiyo nembo nyingine ni faini ya milioni 3 kwa mechi moja mpaka 3, na kisha adhabu kubwa ni kushushwa daraja. Msimamo wa Simba ni kupata ufafanuzi wa kisheria na waambiwe wanatekeleza hivyo kwa kifungu kipi. Sasa hii hapa ni sauti ya Barbara Gonzalez. Hebu tupate kuisikia nini hasa ambacho amezungumza, alafu pia usisahau kutoa maoni yako hapo chini. Mimi ninaitwa Chicharito JR.
Asante Mheshimiwa Shangazi kwa ujumbe. Hii kitu haiko clear, but kwa kifupi ile barua ambayo tumetuma tarehe 2, it's straightforward. Hatuwezi kuanza utekelezaji wowote mpaka tupate ufafanuzi, na hadi sasa hatujapata. Tumelazimishwa kupokea zile nembo na kadhalika. Siku 2-3 kabla ya mechi kuna kikao cha maandalizi. Bodi ya ligi ndo wanaendesha kikao, wanaitisha vilabu vyote, and this time normally natuma vijana wangu, this time nimeamua mimi mwenyewe nitaenda pamoja na wanasheria to make sure and to make it very clear until we have clarity on the concerns that we've raised, hatutatekeleza kile ambacho wameandika. Kikanuni wanaweza kutufine milioni 3 1, 2, 3 times, na maamuzi ya mwisho kabisa ni kutushusha daraja. So if we need to be fined, it's fine, but it's a matter of principle and ethics.